Ni Comrade Ibrahim Traore, Simba wa Afrika, ambaye ni kijana mdogo lakini akili kubwa sana, kwa sababu ndio maana hatuachi kuongea habari zake hapa, na tutaongea asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu huyu anarepresenti ule Uafrika wetu na uzalendo wa Kiafrika. Ndio maana mnakumbuka hata wakati ule wa Comrade John Joseph Magufuli nilikuwa naongea asubuhi, mchana na jioni, mpaka watu wakasema huyu anatafuta uteuzi, lakini sio uteuzi, no, hii ni zaidi ya uteuzi, ni uzalendo wetu sisi wa Afrika. Yes. Mwanaukuu wa Mwafrika, majina yangu Isaya Benson. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia hapa. Mimi mchambuzi mambo mbalimbali, siasa za dunia, lakini pia vile vile na Afrika yetu kwa ujumla. Na leo bado tumetua hapo kwa mtaalam Ibrahim Traore, comrade huyu kijana mdogo sana, lakini angalia mambo yake namna anavyoyafanya. Ni juzi tu hapa ametoka kulitoa taifa lake kutokuwa halidaiwi kabisa, yaani madeni yote amelipa, na alianza na hatua hizi mwanzo kabisa kwa kuambia IMF kuwa muondoke, muende, hatuhitaji misaada yenu. Akili kama ile ile ya Magufuli, mnakumbuka alikuwa anasema sisi hatutaki misaada ya hao wanaotuletea misaada, ila sisi ndio tunataka tuwape wao misaada, kwa sababu alijua utajiri wa Afrika uko namna gani. Kwa the same hata Ibrahim Traore anajua utajiri wa Burkina Faso uko namna gani. Kwa hiyo sasa katika mambo ambayo nataka kuyaongea ni haya hapa, kwa sababu viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wakiahidi ahadi mbalimbali, hususan wakiwaahidi vijana. Unapofika wakati wa kampeni wakitaka kuchaguliwa, ahadi zinakuwa lumbesa za kuwaahidi vijana, tutawatengenezea mazingira ya ajira, tutawapa kazi, mtakuwa hamsumbuki tena. Ahadi hewa, ahadi kibao, lakini ni hewa, viongozi wengi wa Afrika. Lakini Ibrahim Traore imekuwa tofauti. Yeye hakupigiwa kura, ukumbuke, hapana. Huyu ni mwanajeshi, huyu ni captain ambaye aliingia baada ya kuona Burkina Faso inazama. Aliingia kwenda kuiokoa au kuiopoa Burkina Faso, na baada ya hapo sasa amekuwa akifanya mambo makubwa sana Ibrahim Traore. Kwa hili linakuwa ni kuwapa funzo viongozi wanaoingia madarakani, ambao wao wanaingia madarakani kama mitaji yao. Yani siasa inakuwa ni mtaji wa mtu, akiingia hajali tena kuhusiana na wale aliowaahidi, anaendelea na mambo mengine. Hii ni tofauti kwa wazalendo kama Ibrahim Traore, ni tofauti kwa mzalendo kama Assimi Goita wa Mali, ni tofauti kwa mzalendo kama Ibrahim Tchiani yule wa Niger, yule general. Hii ilikuwa tofauti kama kwa kina Comrade John Joseph Magufuli, ilikuwa ni tofauti kwa kina Colonel Muammar Gaddafi, ilikuwa tofauti kwa kina Julius Kambarage Nyerere, kwa kina Robert Mugabe, hivyo ilikuwa tofauti na mambo kama haya. Sasa hapa taarifa nilionayo ni kuwa Ibrahim Traore tena pamoja na kutengeneza ajira nyingi kwa vijana wengi, lakini ametengeneza tena ajira nyingine tena. Hii ajira itaajiri vijana zaidi ya 10,000 ambao watapata ajira kutokana na hiki ambacho Ibrahim Traore amekifanya. Ni nini amefanya? Endelea kufuatana na mimi hapa ili uweze kuelewa ni nini hasa ninachomaanisha alichokifanya. Kwa sababu Ibrahim Traore amezindua kiwanda kipya cha kusindika nyanya huko Bobo Dioulasso, ndio hivyo inajulikana au inatamkwa hivyo, Bobo Dioulasso huko Burkina Faso. Matokeo ya juhudi za pamoja, tovuti ya viwanda ilifadhiliwa kwa kiasi kikubwa na mchango maarufu uliozinduliwa na shirika la kukuza ujasiriamali wa jamii kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Rais Ibrahim Traore alisifu dhamira hii ya kizalendo ya Burkina Faso, mambo ya ndani na nje ya nchi, ambayo iliwezesha mradi huo kutekelezwa. Kulingana na yeye, kiwanda kinajumuisha maono ya maendeleo ya asili na jumuishi. Kitengo cha viwanda husindika tani 6 za nyanya kwa saa. Tani 6 za nyanya yasindika kwa saa, na ni nyanya za kutokea Burkina Faso, sio nyanya za kutokea sio wapi huko ma GMO haya, no, ni za kutokea pale pale Burkina Faso. Lakini inazalisha ajira, hiki kiwanda kinazalisha ajira za Moja kwa moja 187, hizi ni za moja kwa moja, na ajira 10,000 zisizo za moja kwa moja, indirect employment. Maana yake kuna direct employment na indirect employment. Direct employment ni watu 187, lakini indirect employment ni watu 10,000. Kwa hiyo inaajiri 75% ya wafanyakazi wake kutoka miongoni mwa wenye uzoefu mdogo, na itafikia mauzo ya kila mwaka ya FCFA bilioni 8. Hizi ni hela za Kifaransa, franc hizo, lakini ni karibu dola milioni 13 katika mwaka wa kwanza, mwanzoni mwa mwaka huo. Maana yake itakapokamilika basi itakuwa iko namna hiyo. Afrika inahitaji viongozi wenye maono. Afrika inahitaji viongozi watakaoweza kuona mbali zaidi. Kumekuwa na tatizo la vijana wengi wa Afrika kuhama Afrika kukimbilia kwenye mataifa ya Ulaya. Hii shida imetokana na nini? Shida imetokana na kwamba Afrika hakuna ajira. Afrika haturuhusiwi kujenga viwanda kwa sababu maamuzi mengi sana huwa yanaamuliwa kutoka nje ya bara la Afrika. Ndicho au ndilo jambo ambalo linalofanya sasa vijana wengi, kwa sababu wanakuwa wanaambiwa kuwa ukienda Ulaya kuna ajira, vijana wengi wanatoka huku wakienda, wengine ni wazamiaji. Ndio maana umeona wengine wanafia kwenye bahari hii ya Mediterranean wakijaribu kuvuka kwenda Ulaya. Hii ni kwa sababu Afrika hakuna ajira. Hii yalikuwa ni maono haya ya Colonel Muammar Gaddafi. Alisema kuwa vijana wetu wanaenda huko wananyanyasika, vijana wetu wanaenda wanafia baharini, lakini inabidi tutengeneze ajira ndani ya Afrika ambazo zitasababisha vijana wetu wa Afrika waipende Afrika. Mtakumbuka wakati wa Comrade John Joseph Magufuli, mnakumbuka alisema anataka kuijenga Tanzania iwe kama Ulaya ili watu wasitamani kutoka hapa waende Ulaya, na alitaka kutengeneza ajira ili watu wasitamani kutoka hapa kwenda huko Ulaya, kwa sababu kiukweli kule ndio kuna fedha, lakini ndugu zetu wananyanyasika walioko kule. Ni tofauti na uhuru ulioko huku Afrika. Ndio maana sasa unaona maono haya hawa wakina Ibrahim Traore wamewasoma hawa wazee wetu wote, wakina Magufuli, wakina Nyerere, wakina Gaddafi, wakina Patrice Lumumba, wakina Thomas Isidore Noel Sankara, wote wakina Ahmed Sekou Toure, wakina alikuwa Ghana hapa nani huyu Kwame Osagyefo Nkrumah, wote hawa wamewasoma. Ndio maana unaona Ibrahim Traore tunasema ni blueprint ya hawa wazee wetu hawa ambao sasa walikuwa na maono ya mbali kutaka kuifanya Afrika iweze, vijana wetu wa Afrika waweze, au watu wetu, raia wetu wa Kiafrika waweze kupata ajira hapa hapa Afrika kwa kutengeneza nini? Kutengeneza viwanda hivi ambavyo sasa ndivyo vitakavyokuwa na ajira hizi ambapo vitaweza kuajiri watu. Sasa ukumbuke ukoloni namna ulivyotuvuruga. Mataifa mengi ya Afrika wako bize kununua ma V8 ili watumie viongozi wachache tu au raia wachache, kwa sababu viongozi wa serikali hizi za Afrika na wao ni raia pia, hawa viongozi hawa na wao ni raia pia. Kwa hiyo maana yake yananunuliwa hayo magari ili watumie watu wachache, wakati huku majority wanaendelea kusafa. Na unakaa unajiuliza, gari moja linaweza likagharimu milioni 600, 700, 800 kule, na mtu mmoja analinunua huku majority wakiendelea kusafa, kwa sababu akili ya nini? Akili ya kikoloni. Sasa hebu jaribu kuimagine, tungeamua kutafuta magari ya milioni 100 100, hizi zingine tuokoe, tukajenge viwanda. Swali, je, hatujapata ajira hapa? Je, hatujawatengenezea ajira vijana wetu? Hatujawatengenezea ajira raia wetu wa Kiafrika? Lakini angalia Ibrahim Traore, haya yote ni kwa sababu starehe zote ameziweka pembeni. Sio kuwa angetaka kufanya starehe angeshindwa kufanya starehe, angeweza kufanya starehe, lakini sasa ameenda na lile andiko linalosema kuna faida gani wewe upate kila kitu huku raia wengine wanateseka. Ndio maana umeona Ibrahim Traore amekuwa akizindua viwanda, anazindua kiwanda hiki, anazindua kiwanda hiki. Vyote hivyo tunaongelea ni kuhusiana na ajira. Manake hutaona watu tena wanatoka Burkina Faso wakitamani Ulaya, kwenda Ufaransa, watamani kwenda Marekani, kwenda kuajiriwa, wakati pale pale Burkina Faso ajira hivi, ajira kibao, kwa sababu hiki kiwanda amezindua ni kingine hiki, kwa sababu nakumbuka kuna kiwanda kingine cha nyanya ambacho cha kusindika nyanya alikuwa amekizindua, kwa hiki ni kiwanda kingine, lakini kulikuwa na kiwanda tena cha matikiti pia vile vile. Haya, kuna viwanda, yani viwanda hivi sasa anajenga viwanda vingi, kwa sababu uchumi wa taifa lolote ili uwe ni uchumi lazima kuna viwanda. Tunaona uchumi wa China ni viwanda, angalia uchumi wa Marekani ni viwanda, angalia uchumi wa Ulaya ni viwanda. Sasa wale wenzetu wamejitambua, kwa hiyo ndio maana Ibrahim Traore naye amejitambua. Sasa kupitia hiki kiwanda kimoja tu ana create yani ile ajira zaidi ya 10,000. Haya, hujaongelea viwanda vingine huko nyuma ambavyo amezindua, hujaongelea kwenye migodi ambako na kwenyewe vile vile aliwatimua Wafaransa akasema tutataka tuchimbe wenyewe, ni ajira bado zile. Hujaongelea uwanja wa ndege anaojenga Ouagadougou Airport, ni ajira pale pia. Hujaongelea barabara umbali wa kilomita zaidi ya 300 ambazo na zenyewe anajenga, ni ajira pia vile vile ya watu. Hujaongelea tena umeme wa maji hydropower, ni ajira pia vile vile. Alafu pale mto unakopita pia mashamba yaweko, ni ajira bado hizo. Kwa hiyo ndio maana unaona Ibrahim Traore anafundisha sasa viongozi wengine hawa wa Afrika waweze kujifunza kutoka kwake, kwa sababu ya raia wetu wa Kiafrika huwa wanaenda Ulaya si kwa sababu wamependa, ni kwa sababu ya kutafuta maisha. Lakini tukiweza kutengeneza viwanda, tukajenga viwanda vingi Afrika, manake raia wetu hawataenda kuzamishwa kwenye mabahari huko wamezamia na hivi na hivi. Niliwahi kumuona mama mmoja, niliwahi kuongea hapa, naomba nirudie tena. Mnigeria mmoja alikuwa wameokolewa kutoka kwenye bahari, alafu wanataka kurudishwa nyumbani Nigeria. Yule mama alisema niacheni nifie hapa hapa, ni mdada alikuwa. Alisema niacheni nifie hapa hapa kuliko kurudi Nigeria. Kumbuka tunajuaga kila mtu anakuaga na ile hali ya kumisi kwao, lakini huku kwao kuna nini mpaka huyu mama aseme mimi ninataka ni bora nifie hapa hapa? Samahani ndugu zangu, ni umeme na mvua huku tunayo, lakini naamini unanionaona kwa mbali hata kama ni giza. Na malizia hapa. Lakini huyu mama kulikuwa na kitu gani, au huyu dada kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya aseme mimi niko radhi nifie hapa hapa kuliko mnirudishe nyumbani? Kwa sababu ya maisha magumu yaliyoko Afrika. Ndio maana unaona hawa raia wetu wa Afrika wanakimbilia Ulaya, wakifika kule wanaenda kunyanyasika. Kwa hiyo hii ndio maana tunampongeza sana Ibrahim Traore, na umeme umerudi. Tunampongeza sana Ibrahim Traore ambaye amekuwa ni alama kwa Afrika nzima, na viongozi wa Afrika wengi waweze kujifunza kutokana na haya ambayo amekuwa akiyafanya mwamba huyu wa Ouagadougou, Burkina Faso. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, ninawashukuru Waafrika wote kuendelea kutufuatilia katika chaneli hii, maana hapa tunaongelea kuhusiana na uzalendo wa bara letu hili la Afrika.